Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku moja Imam Abu Hanifa alikuwa anatembea pitapita zake pale sokoni, akamkuta mtu mmoja anaiba tufah ama apple, analiiba kisha anatoa sadaka. Imam Abu Hanifa akashangaa, akenda akamfuata, akamwambia, ewe mtu, mbona nakuona unaiba nikadhania una njaa? Yule mtu akasema, la, wewe hujanielewa mimi. Mimi nafanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Abu Hanifa akashangaa, akamwambia, kivipi unafanya biashara na Allah? Yule kijana akamwambia Abu Hanifa, na hajui kama yeye ni Imam Abu Hanifa, akamwambia, ewe mzee, sikiliza bana, mimi nimeiba hili tufaha nikaandikiwa kosa moja, kisha nikalitoa sadaka nikaandikiwa thawabu 10. Hapa itakuwa mimi nimepata faida 9 kabisa, ikiwa wewe unafahamu hisabu. Abu Hanifa akamwambia, la, wewe umeiba tufaha moja ukaandikiwa dhambi moja, na ulipotoa sadaka ukapata ama ukaambulia patupu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha tayyib wala yaqbal illa tayyiba, Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri na kubali isipokuwa mazuri, ikiwa wewe unafahamu hisabu. Huyo alikuwa ni Abu Hanifa na kijana ambaye alimpata kule sokoni.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.